Niliwaambia kwamba kutoka hapa tunaenda kwenye after party, lakini kabla ya kwenda kwenye after party niliomba viongozi wangu hapa, naomba na jambo kidogo natamani nilifanye, na nikaomba niunge mkono kwamba niombe muda wao kidogo hapa. Sisi kama taasisi tumekuwa tuna watu wengi ambao tunafanya nao shughuli na wanatusaidia katika kujenga taifa. Viongozi wanatuona wasanii wao tunafanya kazi vizuri, lakini kwenye kufanya kazi vizuri kikweli tunakuwa tuna watu tofauti tofauti wanaotusaidia kwenye kuhakikisha hizi kazi zinafanikisha vizuri. Na siku ya leo nilikuwa na surprise ndogo ilikuwa hapo nyuma haya gari, ambapo surprise hii nilimuomba mheshimiwa alipo hapa kumkabidhi bodyguard wangu huyu hapa Onesmo. Hii gari bana, huyu mwenyewe hakuwa anajua. Nilimwambia hapa, nikamwambia kwamba tunampa ndugu Kim, lakini kwa sababu gani yeye Onesmo amekuwa mlinzi wangu akinilinda mimi, lakini licha kunilinda amekuwa akinitreat mimi kama mdogo wake. Hata tukisafiri nchi yoyote anitreat kama mtu baki au kama tueti mimi tanalinda hapana. Yaani kama mdogo wake kabisa. Yaani kwa hali na mali, kwa chochote. Kingine nachompenda bwana, sio mnoko, sio mtu wa kutoa siri. Sio mchapakazi. Nikasema leo nitamsurprise, nitamfanya surprise na nimnunulie Alphard sababu yake.
Mfikirie sasa. Alfa ni mpya mdogo wangu Onesmo. Ni bebe mtoto wake.
Onesmo njoo ongea, Onesmo njoo ongea chochote. Onesmo njoo kwenye mic, Onesmo. Njoo tuambie chochote Onesmo hapa baada ya kupokea zawadi.
Gari iko on.
Tuambie unajisikiaje Onesmo baada ya zawadi hii?
Gari iko on. Ah, umetisha sana Lukuga, safi sana ndugu yangu.
Hongera sana Onesmo.
Tuambie kuhusu surprise hii.
Asanteni, asanteni sana.
Yeah.
Kiukweli kama mnavyojua mimi sio mwongeaji kiukweli. Ila
Hatutaki kuona kwenye boda. Boda boda hatutaki kuona.
nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hicho alichokifanya bosi wangu. Kiukweli tulikuwa tunaishi pamoja kama ndugu, kama familia, pasipo kujali chochote katika mazingira yoyote. Tulikuwa tuko pamoja. Wakati natoka akaniambia bwana kuna surprise ya Kimu nje. Kimu surprise gani? Leo national team imefuzu. Kwenye upande wetu au mbona hakuna? Sasa ndoka nje nashangaa.
Kama mtoto wake, mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz na kukabidhi funguo. Wewe ni angalia gari yako ikague.
Nenda kaangalia gari yako.